Sema umemwona shuhuda leo.
Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama Shama.
Tunaweza kusimama, tusimame, tumwabudu Mungu.
Elohim
Tusimame, tumwabudu Mungu, tusimame.
Shama ya maisha yetu.
Tusimame, tusimame, tumwabudu Mungu.
Hakuna aliye kama wewe.
Ni muda wa kumwabudu Mungu, tusimame.
Elohim
Yes, asante. Asante, niombe kwa heshima. Asante. Niombe tu kwa heshima tazima wageni waliko wote tuweze kwa wima kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu, maana tupo kwenye kanisa na ukiona maabudu inabidi usimame kwa heshima tazima tu. Karibuni wana praise kwa kutuingiza kwenye maabudu. Baada ya hapo vipindi vingine endelea. Asante.
Yes! Hallelujah. Jesus. Hakuna aliye kama na wewe Bwana. Yes. Shama. Elohim Masiha. Ebeneza Mungu wangu. Hakuna aliye kama na wewe. Elohim Adonai Shama Shama
Tutaanza kuzikaribisha kundi au wenzetu ambao tumewaalika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaanza na kundi moja baada ya nyingine. Kama mpo, nitaomba msimame. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio. Tunaanza na kundi la Umoja wa Marafiki. Kama wapo, ningeomba wasimame.
Makofi kwa ajili ya Umoja wa Marafiki. Naam.
Ndio. Tunakaribisha kundi la Ojima Brandi. Kama wapo wasimame.
Ojima Brand. Kuna kwa kundi Ojima Brand. Hongereni sana. Ojima Brand mko wapi? Hawajafika, tafadhali wako njiani.
Tunaendelea. Tunakaribisha kundi la Umoja wa Mapacha. Kama wapo, ningeomba wasimame.
Umoja wa Mapacha kama mpo karibuni. Umoja wa Mapacha hawajafika.
Hawajafika.
Naam.
Tunakaribisha kundi la Umoja wa Vijana. Kama wapo, ningeomba wasimame.
Umoja wa Vijana kama mpo karibuni tafadhali. Hawajafika, wako njiani.
Naona na wao hawajafika pia.
Naam.
Hizo ndizo kundi ambazo tulikuwa tumezialika kwa siku ya leo kushirikiana nasi.
Ndio. Naam. Asante sana. Labda kuna watu wa kipekee sana ambao ungetamani kuwatambulisha, kama tuna wasanii, kama tuna waimbaji wa kipekee, kama tuna wanasoka umewalika kibinafsi, unaweza kuwatambulisha.
Asante sana.
Naam.
Sawa, mimi tu nisiwe mnafiki, nianze moja kwa moja kualika wanapraise ambao wanatuburudisha siku ya leo. Kama wapo huko nyuma, ningeomba tusimame tafadhalini.
Makofi kwa ajili ya praise and worship. Yes, thank you. Thank you.
Pia ningeomba wapigaji wetu na nyinyi msibaki chini, tusimame pia watu wawaone.
Makofi kwa ajili ya wapigaji, makofi kwa ajili yao. Yes, thank you. Yeah.
Asanteni.
Kwa nafasi ya kipekee kabisa unaweza ukatambulisha kwa mamlaka ulionayo kuwainua wazee wangu waweze kupungia ukumbi mkono.
Na ndio, asante. Ndio, kwa nafasi ya kipekee nitaanza na mchungaji wangu kutoka katika kanisa la Transcatiem Kadraf. Ningeomba kwa heshima na taadhima mchungaji ungesimama ili kupungia mkutano mkono. Karibu.
Makofi kwa ajili ya mchungaji. Amen. Yeah.
Ndio, kwa nafasi nyingine ningemuinua mchungaji kutoka katika kanisa la Senkem Selpa. Kwa heshima na taadhima ningeomba upungie mkono mkutano uliopo hapa.
Makofi kwa ajili ya mchungaji tafadhali. Yes, thank you.
Na kwa nafasi hiyo niseme pia kwa sisi wote ambao tulipokea mwaliko wa kufika mahali hapa, tuwe na amani na jina la Bwana litubariki sote. Amen.
Amen. Makofi, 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 makofi. Yes. Asante sana. Na mwenyekiti, Mungu akubariki, na kama umemaliza kwa nafasi hiyo niweze kusema asante, na kwa nafasi hii na kwenda kuandaa yeyote aliyeandaliwa kwa ajili ya usomaji wa risala aweze kuwa tayari. Huku kamati ya maandalizi nikiwaomba kama kuna chakula cha awali, ukumbi uanze kugawiwa chakula cha awali, lakini pia aliyeandaliwa kwa ajili ya risala aweze kuwa tayari. Karibu DJ kwa mziki wa taratibu sana. Thank you.
Hodari na kile ukifanyacho.
Kuwa hodari,
Hodari na kile ukifanyacho.
kuwa hodari katika wizi, hodari katika uzinzi, hodari katika kitu gani?
Ah, ah.
Chochote ukifanyacho au
Yaani ukiwa umepata kitu chako kile ambacho kimeelekeana na mambo ya Mungu.
yani ehe.
So kuwa hodari Katika wizi, sijasema hivyo.
Okay.
Maana sisi tunafanya mambo hapa ni mambo ya Mungu.
Okay. Now, nani anaitwa Jacqueline kati yenu? Jacqueline, hebu simama. Asiposimama tutafanya kitu kimoja nilichofundishwa nikiwa mtoto, wanasema bakamie. Asiposimama tu tunafanya hivyo. Au asante, makofi kwa ajili yake. Kwanza Jacqueline, sikiliza nikwambie kitu. Unajisikiaje aibu kusimama hapa? Wakati ukisimama na Safi mnatengeneza sura fulani ya kipekee sana. Amen. Wow, asante Jacqueline. Thank you. Na mwalimu, nimetamani kuweza kukurudisha usimame.
Ndio.
Usikilize darasa lako limepokeaje kile ulichowaambia.
Ni sahihi.
Maana kati ya kitu ambacho tunatamani kuweza kukiwekea nguvu ni kuwa na tathmini ya mapokeo ya madarasa yetu kama yanasikiliza tunachofundisha.
Ni sahihi.
Lakini mimi binafsi niweze kusema ubarikiwe sana.
Asante.
Na Mungu akutangulie. Kwa sababu kati ya masomo muhimu sana ambayo sio vijana wote duniani, mimi nasema jamii ya Nyarugusu, upande wa vijana wanaotakiwa kufundishwa ni habari za maono.
Asante sana. Ndio. Amina.
Mungu akubariki.
Asante sana.
Tumpigie makofi anapoenda kuketi chini.
Asante.
Thank you. Yep. Baada ya kusikiliza hayo niweze kushukuru wengine wamekuja huko hawajapulizia marashi mazuri. Alafu joto likiongezeka unajua kinachotokea hapo ni nini? Sasa mimi nataka hivyo ulivyo hapo jisikie kuchangia furaha ya ukumbi. Nimependa sana hii gari, ni nzuri sana, mimi inanifurahisha kwa sababu kila mtu yuko makini, na bahati mbaya ninaona wote na kila mtu nitamgusa leo.
Amen.
Kila mtu lazima aseme mbele ya watu leo.
Yes.
Ishi maono. Brother, usisahau ahadi yako eh? Baadaye uende kutafuta mkanda pale mbele. Asante, karibu Mr. Dems, tuendelee na ratiba zetu.
Yes.
Asante.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusogee huku mbele, waliobaki chini.
Tafadhali mwenyekiti wa kamati ya maandalizi pamoja na jopo la protocol, tunaomba watu wote tuweze kuingia ndani tafadhali. Watu wote tuwe ndani, tuendelee na ratiba zingine. Muda ni mfupi wa dakika 7 kwa ajili ya utambulisho. Baada ya hapo tuendelee na ratiba za msingi, tuweze kusikiliza risala, lakini pia tutapata neno kutoka kwa mgeni rasmi, na baada ya hapo tutasikiliza mambo machache kuhusiana na taarifa za kundi, then tuendelee na mambo mengine. Karibu mwenyekiti, utambulisho wa chap, sema jina lako, unaishi wapi, wewe ni nani kwenye kamati, umeoa au haujaolewa au umeolewa. Utazungumza hivyo. Karibu.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio. Mimi kwa majina naitwa Fajo Mafa. Ni Mkristo wa kanisa la Senke Meselpa. Mimi ndiye kiongozi mkuu wa hili kundi ambalo mnaliona hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu pia nisisahau, nimeoa, nina mke na watoto wawili.
Makofi kwa ajili ya watoto wawili. Yes, thank you. Tutazaa rohoni na mwilini Bwana. Hongera sana bro.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Na
Kwa majina naitwa Jine binti Mwene. Naishi katika kijiji cha LN 6 kwa 16.
okay.
Mimi ni mama wa mtoto mmoja.
Mama mtoto mmoja, hongera.
Ukitaka unaniita Mama G, maana hiyo ndio jina la mtoto wangu.
Mama nani?
Mama G Gasto.
G ndo nini? Gaston.
Yeah.
Mama G Gaston. Okay, hongera.
Mimi ndio kiongozi makamu wa kundi hili.
Kiongozi makamu kwa wadhifa gani? Mwenyekiti, ukatibu au okay, thank you.
Mwenyekiti.
Karibu. Alafu nikwambie kabla hujaongea, mimi nimezoea kuona hizo suti kwa filamu za Kikorea na Waturuki. Hongera, umependeza. Karibu.
Asante.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya vijana,
Yep.
kwa majina naitwa Safi Floribert, naishi Detwa Duze Sisi.
Naam.
Sijaolewa na sijazaa.
Hongera.
Mimi
Uko sokoni, uko sokoni. Unahitaji kupata mchumba leo.
nishapata.
Haya, vijana ambao mjaoa wasimameni tuone. Vijana ambao mjaoa wasimameni.
Simameni tu tuwaone. Yeah, asante. Pigeni makofi kwa ajili ya mchungaji. Yeah, asante. Tuendelee.
Mimi ni mwenyekiti makamu.
Okay, asante. Ubarikiwe.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa mara nyingine tena nimechukua mic
Yeah.
baada ya kulitoa changizo la jibu pale.
Ndio.
Kwa majina najulikana kama Diedo, ila kwa kirefu ni Dieudonné Binfoji. Naishi zone ya 3 katika kijiji cha EN, moja kwa moja pale tu barabarani ndo nyumbani kwangu. I'm single.
Manake ndo nini?
Amen. Sijao.
Ayo, hebu makofi kwa ajili ya huyo bachelor. Yaani, hebu brother, hebu sikiliza. Yaani unaona hapo mbele wewe ndo mrefu kuliko watu wote alafu hujao.
Amen.
Unajua hiyo hasara yake?
Sijui baba, nisaidie, nisaidie.
Unajua hasara yake? Tutakwambia hebu mpe huyo jamaa mic.
Amen.
Yeah.
Mimi ni katibu ya upande wa kundi la nguvu ya vijana.
Naam. Asante.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Ndio, kwa majina naitwa Petro Benjamin.
Naam.
Naishi kijiji cha S ya kwanza 1 kwa 11. Ndio, katika kundi hili mimi ni katibu mdogo.
Katibu mdogo. Umetumia kalugha kazuri. Katibu mdogo.
Ndio.
Yaani wewe ndio katibu wa nne.
Nimeoa.
Hongera. Thank you.
Nimeoa, nina mke mmoja na mtoto mmoja.
Naam. Okay. Makofi kwa ajili ya mtoto mmoja. Naam, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Atlas Masa.
Nani?
Atlas Masa.
Atlas Masa.
Jina la Masa ni jina ambalo Mungu amenipatia.
Mungu amekupea.
Yeah.
Yaani wewe umezaa watoto wawili kwa mkupuo zaidi yangu mimi.
Ndiyo.
Alafu una suti. Oh bro, vipi? Yeah, naam.
Nimeoa na mke mmoja na watoto 4.
Naam. Okay. Yaani au jamani, ubarikiwe.
Asante.
Hongera.
Asante.
Watoto wanne. Makofi kwa ajili yake tafadhali. Yes, tuendelee.
Mimi ni mshauri wa kundi hili la nguvu la vijana.
Unatakiwa washauri kabisa kwa sababu wewe ndio mwenye watoto wengi zaidi yao. Washauri, wasimamie maono.
Asante. Naishi kwenye kijiji cha L1 2 kwa 2.
Okay? Hongera sana, Mungu akubariki. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ya, mimi kwa majina naitwa Usiale Wilonja.
Usiale. Usiale Wilonja.
Ya.
Kobilia Wilonja. Hebu yaseme kwa Kibembe kama nilivyosema. Unaitwa nani? Kobilia Wilonja. Hebu sema hivyo. Hayo ndio majina yako.
Kuija Kubija
Ndio usiale. Usiale. Kobilia Wilonja. Hebu makofi kwa ajili ya hilo jina.
Kubija Wilonja. Asante sana.
Tuendelee rafiki.
Ya, mimi ni mkaaji wa kijiji cha B3 12 kwa 19.
Betro. Asante.
Mimi ni Mkristo.
Now.
Ya, nasali katika kanisa la Parabo.
Parable. Oh, parable.
Hapo jirani hapo.
Ah, kwa mchungaji Reverend Pastor Mayaya. Okay, asante.
Nimeoa.
Now.
Ya, nimeoa ila sijabahatika kupata mtoto.
Mungu akubariki sana.
Ya, asante.
Asante. Thank you.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Makofi kwa ajili yake, makofi, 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 makofi. Yes, thank you. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Naona watu wanacheka sana.
Ndo raha ya sherehe bwana. Sherehe tunayo hatuna?
Yaani
Yes, thank you. Twende.
maana leo tuna furaha kama kawaida.
Ndio.
Kwa majina naitwa Adi.
Now. Okay. Ali
Adi Pro. Adi Pro.
Ahadi Paul.
Pro. Pro.
Ahadi Pro. Maana ya pro ni nini?
Pro ni kitu kizuri yani.
Pro ni kitu kizuri. Nani mwenye dictionary atafute neno pro kama liko kwa Kiingereza au kwa Kifaransa? Pro ni kwanza ni lugha gani pro?
Kifaransa.
Kifaransa.
Hebu mwenye dictionary andike pro kama tutaona hilo neno. Au lina kirefu? Kirefu chake ni nini?
Profesa Promese kama kawaida.
Kumbe huyu jamaa ana majina mengi sana. Hebu makofi kwa ajili yake, huyo anatuvuruga huyo. Na tuendelee pro.
Mimi naishi LE 2 kwa 4.
L Naam.
Sina mke. Mimi ni bachelor.
Mabinti ambao hamjaolewa, hebu simameni. Mabinti ambao mko sokoni. Unajua, mimi niwaambie tu, tulivyoanza si tuliomba. Si tuliomba. Na nikuhakikishie tupo ibadani. Na tunachokifanya hapa hatujatania Mungu kabisa. Lakini nikwambie kuna tofauti kubwa sana kati ya ibada za kawaida ulizozoea na hii ibada ya sherehe. Kwa hiyo nikikwambia simama, usimama. Wala tutanii, tunafanya tuweze kushiriki pamoja kile tulichokuja kukishiriki. Kuna mchumba pale na ameokoka. Achana na wale wa mtaani, eh? Unasikia? Karibu.
Ndio hivyo.
Naam.
Sasa mengi ya kuongea.
Naam. Hongera sana Professor Promesi
Jamani, shalom. Kwa majina naitwa Veronike Kataya,
Veronica Taya,
naishi vilaji ya PN 9 kwa 11.
Naishi Village PN 911.
Nina mtoto mmoja mmoja tu, nasali kwenye dini la Roman Catholic.
Na watoto wangapi? Ah, okay. Roman Catholic. Makofi kwa ajili yake. Karibu Labe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Dolphin Janet.
Adolphe Janet
Naishi kijiji cha Ide 6 kwa 16. Mimi sio bachelor, mimi nina watoto wawili.
616. Makofi kwa ajili ya watoto wawili. Hebu mpe mic nimsikilize huyo. Adolphine Janet ID 6 kwa 16.
Kwa 16.
Wewe unanijua?
Hapana.
Wewe ulizaliwa 2000 na ngapi?
Na 5.
Makofi kwa ajili ya 2005. Ndio ulizaliwa. Nikwambie nilikuwa darasa la ngapi? Asante, Mungu akubariki kwa watoto wawili. Tuendelee na ana watoto wawili.
Nimeolewa.
Ameolewa. Okay. Merci DJ, merci, merci, que Dieu vous bénisse.
Bwana Yesu asifiwe.
Okay. Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Jacqueline Olpa.
Jacqueline Wolper. Hebu makofi kwa ajili ya Wolper.
Naishi kwenye kijiji cha O1.
Naam.
Naishi kijiji cha O1.
Oh, one. Yeah.
ON Diseti witu.
Oh, 17 8.
Kanisa na Sali Batista.
Baptist. Baptist gani?
Hapo hapo.
HN. Ah, kwa pastor.
Nyachi. Mimi ni binti sijaolewa.
Yeah, thank you. Wewe ni nani?
Jacqueline.
Jacqueline Olpa, unatokea ON, unasali Baptist kwa Pastor Mnyachi. Ni binti
Mimi ni binti sijaolewa.
hujaolewa, unatangaza kufungua milango ya uchumba leo.
Nishapata.
Ushapata, eh? Makofi kwa ajili ya kupata mchumba. Yeah. Ubarikiwe. Yeah, umejitahidi kumwalika mchumba wako leo, tunaye hapo ukumbini?
Hamna.
Au wanasali pale Shia au Answari?
Hapana.
Ni Mkristo, eh? Hongera. Mungu akubariki. Thank you.
Amen.
Amen. Jacqueline Olpa tuliyemzoea, hii ndio kopi yake. Merci, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm so sorry kidogo.
I'm so sorry kidogo, haina shida.
I see.
Now,
Kuna muda anapendeleaga zaidi sana kuongea Kiingereza.
anayejua kuongea Kiingereza aje? Mmoja tu. Tutamruhusu jamaa ongee kwenye Kiingereza lakini tupate mkalimani. Wanafunzi wa Meka wapo? Mmoja tu wa Meka yupo? Bro, njoo tusaidie. Njoo, njoo. Chap. Tembea kama mwanaume. Haujui Kiingereza?
So nilikuwa busy kidogo.
I can talk English.
Ya, unaweza kusikia Kiingereza? Kwa hiyo Kiswahili unakisikia? Kwa
Takiwa ongee Kiingereza tu. Kwa sababu sema Kiswahili ukijui. Kwa hiyo kidanganya.
Hebu mwambie kwa Kiingereza hiyo mami.
Bwana, do you talk English only? You know? Do you say you never speak Kiswahili?
Okay bro.
Okay, no matter.
Yeah.
My name is Justin.
Bwana, jina lake ni Justin.
I live in H1.
Anaishi Hashim hapo.
I study English in HISR.
Okay?
I study English in HISR.
Ya, anasema hivi. Yeye Kiingereza chake amekipata hapo
I Center.
EHI Center, yani ni sijui kwa Kifaransa wanasemaje, lakini centre nikizania inafundisha hapa chini hapo.
Okay.
Yeah.
I'm married.
Okay?
I'm bachelor.
Yeah, yeye ni bachelor, yuko single. Hana mke. Yeah, yuko single kabisa.
I like some gospel.
Anapenda sana kuimba gospel.
Okay.
Sijui gospel kwa Kiswahili inaitwaje lakini.
God bless you. God bless you.
Na Mungu awabariki, Mungu awabariki tu.
Asante, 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 asante. Makofi, makofi. Eh bwana. Sikiliza niwaambie, unajua hawa bibi zetu hawa na hawa mama zetu. Je, vijana msidanganye hawa wazee, msiende mnadanganya hawa wazee. Yaani
Bwana Yesu asifiwe.
amen, karibu.
Asifiwe tena.
Amen.
Naitwa Maisara kutoka Maisara kutoka emu ya pili 8 kwa 11.
Nani? Maisara. Emu ya pili 8 kwa 11.
Ndiyo, na mimi pia ni mwanamemba wa kundi ya nguvu ya vijana.
Mwanamemba tu, una wadhifa wowote?
Amna.
Maisara M ya pili, hiyo ni zone ya 4, ni mwanamemba wa nguvu ya vijana.
Ndiyo.
Ulijiunga mwaka gani na nguvu ya vijana?
Nilijiunga mwaka jana mwezi wa 10.
Unaweza kukumbuka tarehe? Mwezi wa 10.
Mwezi wa 10, sikumbuki tarehe.
Ukumbuki tarehe. Okay, asante. Umeolewa?
Amna.
Uko nyumbani au uko kwako?
Nipo nyumbani.
Unaweza ukatamani kupata mchumba leo?
Mchumba tayari ninaye.
Makofi kwa ajili yake. Ana mchumba jamani, huyu sio mchumba mzuri tena kumtafuta. Mkome kabisa. Ana mchumba. Ya, tuendelee.
Jamani, asanteni.
Ubarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Feza, naishi kijiji cha Ide.
Now, Feza nani? Feza nani?
Naitwa Feza Kisubi, naishi kijiji cha Ide 3 kwa 9.
Aha. Aha. Okay.
Mimi mwanamemba wa grupu ya utani.
Hebu mpigie makofi basi kidogo. Yep. Now. Unasoma wapi?
Nishamaliza peda.
Umemaliza maopsio gani? Pedagogy. Kwa wewe ni mwalimu eh? Mimi ni nani yako? Mimi ni nani yako? Au nijui eh?
Ndio.
Au janionaga eh? Asante, thank you DJ. Asante, Mungu akubariki. Feza Kisubi kutoka pale Ide zone ya pili. Makofi kwa ajili yake, alafu tuende kumaliza. Yeah. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mkutano
Amen.
aliyesimama mbele yenu, ukitaka uniite balozi.
Balozi. Ukitaka muite balozi.
Lakini pia jina ambalo nimeweza kutunukiwa na wazazi, unaweza ukaniita Juma Asumani Mwamba, ndio majina yangu.
Juma Asmani Mwamba. Makofi kwa ajili yake. No.
Naishi kule porini kule Betwa 17 kwa 7 ndio nyumbani.
No. Okay.
Ya, mi bado bachelor, sijaoa.
Hebu bachelor rudi hapo. Hivi unakumbuka mwaka wewe kupata diploma ni mwaka gani?
Ni 2020.
Kutoka hapo mpaka leo ni miaka mingapi?
Sasa hivi ni miaka 5.
Ulienda chuo kikuu?
Hapana, ila ninajihusisha na masomo mengine tu hapa kwetu.
Hivi unaweza ukaambia ukumbi kwa nini haujataka kuoa mpaka leo?
Nipo katika maandalizi na ndio maana sijaoa.
Mchumba unaye?
Hapana, sina.
Ndio unatafuta.
Yeah.
Hivi mabinti, mnaona kuna watu wanatafuta wachumba hapa. Na ni mabalozi. Ni mabalozi. Sawa? Okay.
Asante.
Ubarikiwe.
Amen.
Thank you. Mwenyekiti wa kamati, nafikiri kwa heshima kubwa na taazima mtakuwa mmemaliza utambulisho. Niombe kitu kimoja tu, kamati nzima kila mtu aende kushika zamu yake, na baada ya kushika zamu yako fanya shughuli uliotumwa na kamati. Baada ya kufanya hiyo,
Lilianzishwa tarehe 13 mwezi wa 7 mnamo mwaka wa 2023 likiwa na jumla ya vijana 23 chini ya uongozi kama ifuatavyo. Mwenyekiti ambaye ni Fajo Mafa, mwenyekiti makamu Aline pamoja na Safi Floribert, katibu akiwa ni Dieudonne pamoja na Petro, washauri akiwa ni Venus Kamanda pamoja na Atlas, protocol akiwa ni Maisara, mkaguzi akiwa ni Juma na mchunga hazina akiwa ni Jacqueline Wolper. Kadri siku zilivyosonga, kundi hili lina jumla ya vijana 24. Kazi walioifanya vijana hao wa Nguvu ya Vijana mnamo mwaka wa 2024. Moja, kundi la Nguvu ya Vijana walikuwa na kazi ya kuhamasisha vijana wengine kuingia ndani ya kundi na kuonyesha upendo usiopungua, pia kuishi kama ndugu. Mbili, kundi hili la Nguvu ya Vijana walitoa msaada tena kama na huu ambao unakwenda kutolewa leo kwa watu wenye mahitaji maalum. Changamoto walizozipitia wananguvu wa vijana. Changamoto ya kwanza ilipatikana pale walipowapeleka wenzao nchi ya tatu, na hivyo ikapelekea kuwa kubakia na wanamemba wachache ndani ya kundi. Changamoto ya pili, kundi liliingia loss baada ya miradi kudidimia, hivyo ikapelekea mpaka kundi kusimama kwa muda usiopungua miezi 5. Mpango kazi wa mwaka huu wa 2025 kuelekea 2026. Moja, kukuza kundi la Nguvu ya Vijana liwe bora na kubwa zaidi. Mbili, kuweka miradi ya kutosha ili kusaidia jamii yetu.
Mbona unaangalia betri kama chaji?
Niko chaji.
Niko chaji, niko.
Tatu, kuhamasisha vijana wajue namna ya kuishi na watu. Ujumbe wa wananguvu wa vijana kwa jamii. Waheshimiwa wetu mliopo hapa siku ya leo, tunaomba ushauri wenu usiopungua ili kuzidi kuboresha kundi letu, lakini pia tunahitaji sapoti kutoka kwenu. Ujumbe wa pili, ndugu zetu wanajamii mliopo hapa, Na walioko nchi ya tatu, tunahitaji ushauri wenu, lakini pia sapoti ili kuboresha kundi letu la Nguvu ya Vijana. Imeandaliwa na wananguvu wa vijana chini ya uongozi Fajo Mafa mwenyekiti, Aline na Safi wenyekiti makamu, Dieudonné na Petro makatibu, na kusomwa na Dieudonné. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Makofi kwa ajili yake, makofi tafadhali. Naam, asante sana. Mungu akubariki kwa usomaji mahiri, kwa usomaji wa kipekee. Hongera sana na niweze kuwashukuru kwa namna hiyo tunaweza tukashuka tuje kuchukua nafasi zetu. Lakini pia baada ya hapo niweze kuandaa kamati ya maandalizi kuwa ni muda mzuri kuweza kuletea ukumbi wetu chakula cha awali uanze kutumia, lakini pia niwaandae zawadi zetu ziwe tayari, tuwe na zawadi pale mbele tunapoendelea na ratiba zingine, maana muda wa ugawaji umefika. Niombe DJ nipe mziki wa chini kabisa, taratibu taratibu. DJ tafadhali.
Lolenge moko Esaya amonaki likolo kofungwama, mpe Mokonzi afandi na ngwende na ye ya bokonzi. Yesu pasola likolo, kisela biso nkembo na yo, libula mpe moko ya elaka mpona basantu. Haleluya. Ntango bato batunaka ngai wapi Nzambe na yo, nalelaka na lolendo, Yesu oza na bomoi. Ata liboso na ngai molili, ebale ngambo na ngambo, nayebi yo kosala nzela mpo namona pole. Oyo bato bamonaka te, omonaka yango. Yango motema na ngai etatoli, Yesu ozali Nzambe. Yo lipata etambwisaka bomoi na ngai na butu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekutana ni kwa hafla ya kipekee sana, na niombe kushukuru kundi la Nguvu ya Vijana kwa mwaliko huu adimu. Bwana awabariki sana. Haleluya. Haleluya. Amina, mbona kama ndogo sana hivi? Hivi wangapi hapa wameokoka? Wale ambao wameokoka, hebu wapandishe kwanza mikono.
Yes, tuliokoka mikono iwe juu.
Mbarikiwe sana. Haleluya.
Amen.
Na wale wengine ambao hawana mahali wanapoabudu wanaweza wakainua mikono yao mahali walipo niwaone, ili niweze kutambua ni watu gani naozungumza nao. Hakuna ambaye huwa hasali, labda wa imani nyingine kabisa tofauti na ile ya Kristo au ya Kikristo. Hakuna mwingine? Muislamu aliyoko hapa, Mbahai, Malkia, Labda mwendaki wote ni Wakristo kumbe. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa tunaposema Bwana Yesu asifiwe, tuseme haleluya na amina iwe kubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma neno fupi kwa muda mchache huu ili tuweze kuruhusu mambo mengine yaweze kuendelea. Tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile 2:17. Mtu mmoja aliye na Biblia anaweza akatusaidia kwa haraka haraka hapa. 2:17 Matendo ya Mitume. Hakuna ambaye amekuja na Biblia? Hata zile Android ambazo zina Biblia hakuna.
Labda kwenye simu tu hizo Android ambazo unasema mwalimu.
Basi tusaidie kwa haraka basi. 2:17 Matendo.
Weka tu ile mic.
Niombe uketi, niombe uketi, niombe uketi. Niombe huyu aketi. Hebu soma huku, soma huku. Aketi. Ana pensi, yuko ibadani. Tuko ibadani. Hata kama tunatumia hapa kama ukumbi, tuko mbele za Mungu. Ndio maana tunasoma maneno ya Mungu. Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
Usije ukachukua laana bure hapa. Haya yataisha tu kwa muda mfupi, lakini maisha yetu yanaendelea. Tusijisahau.
Unasema kitabu gani mwalimu?
Matendo 2:17. Umepata hapo? 2:17. Kwa haraka haraka tu.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote Roho ya Mungu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ninakushukuru kwa neema ya alasiri ya leo. Tunasema asante maana umetukusanya mahali hapa kwa kusudi lako. Niombe haya ndiyo maneno yako. Tusaidie akatuhekimishe, na zaidi ya yote ukatufundishe kwa muda mfupi, ee Bwana, ukaseme na maisha yetu, na kupitia maneno yako tukawe na lile ambalo tutalipokea kutoka kwako kwa utukufu wa Kristo aliye Bwana wetu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Mtumishi Venus Kamanda Kakozi. Mimi nashiriki kanisa la Selpa, au mlango wangu ni Selpa hapa kambini. Ni mchungaji pale na ni mwalimu mzuri. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nimeshukuru kwamba nimepata mwaliko wa kuja kuhudumu hapa katika maneno ya Mungu kwa muda mchache sana. Nina mambo machache ninataka nizungumze na kundi la vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asilimia kubwa tulioko humu wote ni vijana na wengine bado ni watoto, hawajawa hata vijana. Lakini tukiangalia maneno ya Mungu katika Matendo ya Mitume ile 2:17 imenukuliwa katika Yoeli, nabii ambaye alitabiri habari za ujio wa Roho wa Mungu. Lakini katika yale yaliyoletwa na Roho wa Mungu, jambo moja ninataka niingie ndani yake, kwamba wana wenu na binti zenu watafanya nini? Watatabiri. Ni masuala ya unabii yameachwa kwa wana na mabinti. Wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona nini? Maono. Ninataka kwa muda huu mchache tu niweze kusema mambo haya machache au madogo kwa habari ya maono. Bwana Yesu atubariki sana.
Amen.
Hili ambalo limetukusanya hapa inaitwa nguvu ya vijana. Kuna siku niliwahi kufundisha mahali ninasema Nguvu ya vijana imekaa katika maeneo matatu tu, na kijana asipotambua nguvu yake ilipo, basi nguvu ya vijana iko katika maeneo mangapi? Matatu. Unaweza ukajiita una nguvu au wewe uko miongoni mwa nguvu za vijana au kwenye hilo kundi, lakini usipotambua ya maeneo ambako hiyo nguvu ipo, basi utabaki ulivyo. Na ninasema leo sasa kwamba nina somo fupi, nataka kusema habari za vijana na maono. Bwana Yesu atubariki sana. Vijana na maono. Je, ni kila kijana ana maono? Neno la Mungu linasema vijana wenu wataona nini? Maono. Na watu wengi hawajui maono. Biblia inasema vile aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo, kwenye Methali 23 ile sawa, si ndio? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo unavyojiona katika nafsi yako ndio uhalisia wako ulivyo.
Brother, uko sawa? Nakuomba hapa mbele. Yeah. Merci. Yeah. Dada karibu. Njoo na mtoto wako tu hivyo hivyo. Yes. Karibu sana pale. Naam. Utaweza kusimama dakika 5. Yeah. Karibu sana. Brother, uko sawa? Usihofu eh? Naam. Ukumbi tupo? Mko sawa? Mnataka kuona tunachokwenda kukifanya? Yeah, asante. Naam. Unamjua huyu? Unamjua huyu? Unamjua huyu? Unamjua huyu? Unamjua yule? Ah, kumbe hakuna shida, ni sawa. Brother, mimi naitwa Blasto Jeremiah. Sawa eh? Na nimekuleta hapa utufanyie kitu kimoja tu. Tunahitaji uweze kutupatia jibu la kielimu, la kisomi, lakini la utu uzima. Unajua wewe ndio mrefu kati ya hao wawili eh? Kwa hiyo tunaamini hata akili yako ni kubwa kuliko hao wawili. Sasa ukumbi nifuate vizuri eh? Alafu akishindwa hili swali, majibu tunayapata kwenu. Kamati ya maandalizi tafadhali, niliwaambia mniandalie chakula na mlete chakula kwa ajili ya ukumbi tafadhali. Sasa nampa swali moja tu. Akishindwa tunahitaji majibu tuyapate kwenu. Ni mfano huyu ni mke wako na huyu ni mama. Mama aliyekuzaa wewe. Sawa eh? Na huyu ndo mke wako na mtoto wako yule pale. Si sawa? Sasa kitu ambacho tunaomba uweze kutuambia, huyu mama alichukua mimba akazaa wewe. Huyu dada akachukua mimba akazaa yule mtoto wako. Wote walichukua mimba wakazaa. Si sawa? Sasa nataka utupe jibu hili moja. Kati ya huyu ambaye ni mke wako na mama, nani alichukua mimba yako? Hebu mpe mic. DJ, mpe mic huyu jamaa.
Haina shida.
Iko hivi, narudilia swali. Huyu ndo mama alichukua mimba akazaa akakuzaa wewe. Huyu ndo mke wako akachukua mimba akazaa yule ambaye ni mtoto wako. Sawa eh? Kati ya hawa wawili nani alichukua mimba yako?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Na kwenda kulijibu swali kama lilivyokuja.
Ndio.
Kwa jibu langu ambalo nitakwenda kulitoa katika umati huu.
Naam.
Kwanza nitaanza kujibu.
Iko sawa, iko sawa. Subiri nikupe ya kwangu mimi, nitakupa ya kwangu mimi.
Nitaanza kujibu kama swali lilivyo.
Naam.
Kwa upande wangu mimi mwenyewe binafsi, alonizaa mimi ni mamangu.
Ndio.
Na alochukua mimba yangu ni mamangu.
Aha.
Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba eti mke wangu ndo alochukua mimba yangu, hapana.
Aha.
Kwa hiyo mke wangu alichukua Ya mwanangu sio mimi. Kwa alonizaa mimi ni mamangu na alochukua ujauzito wangu ni mamangu. Bwana Yesu asifiwe.
Swali liko hivi. Tuzungumze kwa Kibembe.
Ndio.
Kati ya nyo oke nobe machi. Beni wae alobe chini, beni wae alobe chini.
Waenda ya nenda ime. Aiza walo alane chini alima.
Obe machi aloenda.
Wane machi ni walo machi.
Swali yachwa bino. Ono byabelenda kwabo balontocha bino. Chemilele nabe. Alotenda bino.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Naona blaza anataka kunizingua. Hii ni kama changamoto ila nitamjibu.
Na ni challenge nataka, ndio maana nilisema wewe ndio mrefu kati yao, wewe ndio una majibu. Wao hawana majibu, wewe ndio una majibu. Ukishindwa tunatafuta brother mwingine atupatie majibu.
Kipindi huyu mwanamke alivyokuwa kwao na akaulizwa, hii mimba ni ya nani? Sio kwa kwamba eti mimi ndo nipo tumboni, hapana. Alompa ujauzito ni nani? Kwa hiyo naweza nikakujibu kwa kwamba ile mimba au kusema kwako kwa kwamba hii mimba ni ya nani, ilikuwa inahitajika ajulikane mhusika ambaye amempa ujauzito ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hilo swali siwezi nikajibu kwa kwamba eti ile mimba ni ya kwangu, bali kithibitisho ambacho alichotaka kumuuliza na wakitambue ni hiki: ujauzito ule alompa ule ujauzito ni nani?
Hivi kumbe mnamuelewa jamaa? Yeah, asante. Yeah, asante. Sasa ukumbi, naomba tufuatane vizuri. Hello? Tuko pamoja? Hizi ndo chemsha bongo challenge ambazo tunataka kuangalia umakini wa vijana kama uwezo wenu wa kufikiri uko sawa. Si sawa? Mama yako ukimkosea adabu anasema hivi, lyobe cheni yobe, epindi naye alyobe cheni yobe. Wikila lungu bakanya bino unashingeti la bino. Na baba yako naye anasema lyane cheni le waloenga la wani mwana ilake. Hivi hizi lugha unazitofautishaje? Na mke wako naye akiulizwa anasema lelo lele lobe cheni. Sasa kati mimba aliyokuwa na mama yako iliyokuleta na hii uliompa binti huyu, nani amebeba mimba yako? Hujajibu sababu, fafanua. Ukishindwa tunatafuta jibu.
Nafikiria nilijibu ipasavyo kwa majibu yangu mimi mwenyewe.
Haya, asante. Amepatia? Alipatia? Alipatia? Amekosea? Nani alikosea? Nani amesema amekosea? Njoo tupatie jibu. Na upatie? Chukua mic ile pale.
Kwa kifupi tu, aliyechukua mimba ya blaza hapa ni huyu dada.
Alafu mama alichukua mimba ya nani?
Ya babake hapo.
Na akisema lobe chemi lalo nguba kanya anamaanisha nini?
Kusema lobe cheni.
Mama yako ndo anakuambia lobe chemi lalo nguba kanya mama. Unamule na lobe chemi.
Yaani wakati nipo tumboni. Lakini sikumbebesha mimba.
Amepatia? Amekosea? Amepatia, amekosea? Hivi nani anajibu sahihi? Nani anajibu sahihi? Karibu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Sawa. Kwa jina naitwa Kashindi Justin.
Naam. Okay.
Kashindi Justin, naishi zone ya 4 R2.
Naam.
Sawa. Na jibu kwa swali au majibu ya kwa brother alisema hapa.
Ndio. Ndio. Naam.
Mama ndo huyu.
Ndio.
Mama anabeba mimba ya nani? Ya mtoto wake.
Ya mtoto wake.
Na mtoto wake ni nani? Huyu ni nani?
Mke wake wa mtoto wake.
Huyu
Yupo tumboni mwa mama.
Ndio.
Ina maana huyu yupo tumboni mwa mama.
Mama.
Sawa? Na huyu akamzaa huyu. Ina maana huyu amebeba ujauzito wa nani? Wa mtoto wake. So huyu iko kwa mama hapa.
Kwa hiyo mama alibeba ujauzito wako.
Sawa? Wangu mimi.
Mama hakubeba ujauzito wa babako.
Tuwe taratibu. Baba, mama ndo anazaa. Sawa? Mama ndo anazaa. Sawa?
Ndio.
Kitu kama hicho. Sasa tukisema kwa baba, hapo nyingine elimu nyingine. Sawa? Mama ndo huyu hapa. Na ndo special. Unaona?
Ndio.
Sasa kwa huyu hapa, maana kwa akili na mtu mzima anapaswa kujua huyu hapa sio jibu sahihi.
Swali liko hivi.
Ndio.
Mtoto ndo huyu hapa.
Sawa.
Kwende kwa mama. Sasa huyu binti alibeba mimba ya huyu au amebeba mimba ya mume wake?
Samani kidogo.
Hiyo ndo swali.
Sawa. Huyu ndo huyu ama huyu ndo huyu?
Huyu ndo mke wa huyu na huyu ndo mama yake ya huyu. Huyu alichukua mimba.
Aha, tunasema kwa kubeba mimba.
Huyu kubeba mimba.
Kwa kubeba mimba. Ina maana huyu yupo tumboni, so huyu.
Alibeba mimba ya nani? Na kwa nini alivyoulizwa kwao ya kwamba nani amekubebesha mimba akasema fulani ndo amebebesha mimba?
Kuna kubebesha. Unajua kitu kubebesha?
Swali liko hivi.
Sio kubeba, kubebeshwa.
Swali liko hivi.
Ina maana hapa amebebeshwa.
Swali liko hivi.
So huyu. Sawa? Huyu hapa ni mtoto, so huyu.
DJ njoo. Njoo na mic. DJ wewe ndio umesema huyo ashakosea. Hebu toa majibu. Alafu usiende mbali katu hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abechangibwe.
Amen.
Notenda ruga yetu yebembe mpaka nyumba byangeni.
No.
Etibya tenjo mbele onwima. Ma machi wa ineo. Omwe ala ne chemi tale ma. Omwe achemi lana lwa ne machi. Amwe ala ne chemi mbili. Paka tulelio tochi wa mboka ula ile chemi la bene. Wa ele chemi ale bene. Ina maana nichumia mfano longi bini. Awana mbe yono nchiko. Ina oeja. Ole oshioto chiwoto chiwe bo yoki mchiko ale bene. Ojibia bene.
Elaki.
Ale jake. Iwambe ya mchiko ale nishile paka nola na mwana. Ina maana chemi talishila tata. Lele lane iniwa yawane machi chemi. Na abuta mwana. Nila chemi naye yaini abuta mwana mucho weni asende. Tata yonga ya ke machi chemi. Sawa amwe ya ke machi chemi. Ame ya nchiko.
Tomotocha. Tomotocha bi. Ele resultat. Dio no.
Resultat iki. Iniwa ya unubi. Naye ya wane machi chemi abuta mwana uno.
Sasa bila byale nyanda lele chemi.
Lele lane.
Lo obeza lele la uno.
Chemi ya? Aha. Ayo ya masamu mwele oshabyange. Yo asitakiwa sushijibiwa sasa bilele. Wae ya chemi. Alele. Naye ya chemi. Teshima mwimbona iye eni mwene. Lele chemi lelo boya olyale moyo ungwa sehemu fulani wachotokea mwana. Niyo no mucho bocho. Ina maana chemi le mwala beni mwana ulio mobocho. Iyo no.
Yani wajo jibu ni bo. Oh no, ma hai ile chemi la uno.
Bope. Nongele toche swali bobi. O naike watangili na kelbe. O naike watangili nake mba wabela lebe.
Swali ele bino.
Atangile bino.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitajibu swali la ndugu pale.
Ndio.
Amesema kati ya kuku na yai nani alileta mwenzake hapa duniani? Ndio tutafuta maandiko kwa sababu hapa tupo kanisani. Juu kitabu cha Mwanzo kinatuambia uumbaji, siwezi nikafahamu, lakini anasema uumbaji.
Mwanzo ngapi ngapi tusome? Okay.
Lakini hakusema Mungu aliumba yai. Hivi tunapatana? Hakuumba nini? Yai.
Yai.
Bali aliumba nini? Nyama, kuku ipo. Ndio hivyo ndugu. Kwa hiyo kuku ndio ilianza kuliko yai.
Ina maana hapa kwenye mimba ujauzito ambao unasemekana ameumba nani? Hajaumba ujauzito.
Ameumba mtu. Utajibu kuhusu hili swali.
Ndio.
Zimebaki dakika moja tu. Njoo ujibu, brother malizie na tukae chini. Alafu mama tusikuchoshe, pole. Nenda kukaa mama, nenda kukaa. Huko anabaki hapo.
Sawa. Mimi kwa kujibu ungeuliza swali paske ni kujibu vizuri sana.
Ndio. Usiformulie swali vile unataka. Mimi ile swali niliuliza ndogo si iko.
Sawa, Yesu asifiwe.
Amen.
Alichukua ujauzito wangu mimi ni mama yangu mzazi, kwa sababu unakuta hata nyumbani unakuta naanza kuambia wewe mimba yako niliyochukua imenihangaisha sana.
Okay.
Akusema mimba ya babangu, ila mimba yako niliyochukua imefanyaje? Imenihangaisha.
Lakini siku aliyokuwa anakoroshana na baba yako chini ya mti, alikuwa anamwambia omo ema talelo chini le.
Mie babangu sawa, alikuwa anaambiliwa hivi, huyu sio mtoto wako, ni nani?
Sio mtoto, mimba. Mimba.
Jukumu akakuya ni nani? Akakuya ni muti nyama.
Subiri. Baba aliambiwa omo ema talelo chini yowe.
Talele lome chemi. Ha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bandugu yangu tusiendi mbali. Maana pale mtu ndiye alibeba mimba yangu ni mama yangu mzazi kifupi.
Asante, asante, asante.
Ndio.
Niweze kuwashukuru, Mungu awabariki. Hebu makofi kwa ajili yao tafadhali. Makofi kwa ajili yao, makofi. Yes, asante. Asante sana, niweze kushukuru kwa challenge nzuri. Mungu awabariki. Kamati ya maandalizi, kama mngekuwa na zawadi za kipekee, tunaendelea kuwapa hata soda moja moja, watu wanaendelea kushiriki vizuri sherehe yetu. Waliojibu maswali, wanaojitolea, hata zawadi ya pipi tu kama unayo, tungewazawadia, maana wamefanya sherehe yetu kuwa nzuri. Mama zangu na bibi zangu, Mungu awabariki. Mnasikia challenge za watoto wenu. Mungu wa mulinganya bwana. Mungu wa bibango chucho bola bimwa. Mungu wa chucho bola bimwa. Aha. Wamama wamesema hivi, wataondoka alafu hawajajua hivi jibu kamili ya mjadala ni nini. Lakini mimi nilifanya hivi makusudi kwa sababu wao wazee ndio wana majibu kamili. Wao ndio wanajua maneno mengi zaidi. Mnajua hivyo? Tuwape nafasi watuambie jibu sahihi. Tuwape nafasi.
Ndio.
Mweke ula elebo chibo vile. Abo kela mmeretu.
Ndio. Batubwele ningana mange mwana bya manga ni mwana bya manga.
Karibuni. Ule unapata tayari acha ule. Tatui kebechu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hatujasikia.
Mama alisema hivi, kama swali lilitoka kwetu, yaani tunajua majibu ya lile swali. Na kama sisi tunajua majibu ya lile swali, tungeweza sasa kutoa majibu ili na wao wajue tunachokielewa kwa mjadala ni nini. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hello.
Hello.
Real Madrid. Real Madrid.
Hey, ile chupa kubwa ile chupa kubwa ya maji.
Hata kwa masomo tulikuwa tunaweka fujo. Lakini kwa kanisa weka kifujo.
Chupa kubwa ya maji.
Okay, merci. Sasa mimi mwenyewe nilitoa swali lakini sijui majibu. Kwa hiyo mama mimi sijui majibu.
Ubambeba niletee chupa maji iko ile kubwa niletee kule mbele.
Mimi mwenyewe nilitoa swali nilitamani hao vijana wanisaidie na mimi leo nijue. Maana na mimi kwangu ni changamoto, sielewi. Na ndio maana tulisema labda nyinyi mngetusaidia. Lakini changamoto imetoka hapo, vijana kila mtu ataenda nafikiria nyumbani apate jibu kamili. Ili msiende kudanganya watu siku nyingine. Si sawa? Ya, baada ya hapo mwenyekiti wa kamati ya maandalizi tafadhali ni kuomba uwe tayari kwa ajili ya kuanza mgao wa zawadi zetu kwa mama zetu, lakini baadaye hapo tutaendelea na ratiba zingine. Karibu.
Ata nanu namona yo te ya Yesu na ngai, nayebi naza na makoki ya kosimba yo, po liloba na yo ya bomoi epesa ngai nzela ya komona mpe kosimba yo na kondima na ngai.
Yes.
Batela motema na ngai papa, bilembo ekoki etikali moke ozonga, toyemba ozana oyo bato basalaka te, Yesu osalaka yango. Kongo na tatoli na.
Umenizidi urefu ndio.
Nimekataa.
Hebu nichukulie yule binti ambaye amesuka rasta ndefu aje hapo. Huyo binti wa mwisho hapo kabisa. Mwambie aje hapo. Hebu mlete. Alafu dada nikwambie kitu, yani leo ni mchana wa kipekee sana.
Simama.
Yaani ni jioni nzuri ambapo natamani nikutambulishe. Natamani Nyarugusu waweze kukutambua leo. Hebu karibu.
Blaza.
Kwa heshima yangu njoo.
Eti anaogopa.
Kwa heshima yangu njoo. Nakuomba njoo. Njoo tu. Hapana, mwambie aje tu, mwambie usimpe mic, mwambie aje.
Simama.
Wala siongee na wewe, nataka tu uje. Kuna mfano nataka niutoe. Karibu.
Anaogopa.
Haogopi, kuna kitu kinamsumbua tu. Haogopi, hawezi akaogopa. Na nguvu ya vijana, kama mwenyekiti yupo ni muombe aje. Kama mwenyekiti yupo ni muombe aje. Kama mwenyekiti yupo ni muombe aje. Lakini MC Dems, niombe tuweze kuzungumza na ukumbi jambo moja.
Yeah. Ndio.
Hivi hebu uliza kijana mmoja kama anajua alichokuja kukifanya hapa. Kama kuna mtu tu anaelewa nini amekuja kukifanya hapa.
Yes, ningetamani swali hilo hapo nimuulize sister pale nyuma angesogea.
Karibu. Karibu. Yeah, anapokuja hapo mpe makofi na vigelegele kidogo.
Piga makofi na vigelegele, piga makofi na vigelegele.
Yes.
Yes.
Yeah.
I say.
Naomba mic moja. Zote. Hebu mpe mic MC, mpe mic. Na dada, habari yako?
Nzuri.
Uko sawa?
Niko poa.
Unaweza ukaangalia ukumbi? Ya, asante, nishukuru. Niombe stories ishi hapo nyuma. Mimi naitwa Blasto Jeremia, unaitwa nani?
Naitwa Jolie Marie.
Jolie Marie. Baba anaitwa nani?
Msosi Mwenebatu.
Kwa nini kwenye majina yako hakuna ubini wa baba?
Hilo mimi silijui ila nilikuta hapa hivi.
Haulijui? Ulikuta bilete yako ya primary inaandikwa Jolie Marie.
Ndiyo.
Hakuna ubini wa baba.
Yeah.
Au kwa kumuuliza mama kwa nini hakuna ubini wa baba?
Asante kwa kunikumbusha hilo, nitamuuliza.
Ah, nashukuru. Unaishi wapi?
Ele 6 kwa 16.
Ele ngapi kwa ngapi? 6 kwa 16.
Yeah.
6 kwa 16 ni kwa mchungaji?
Yeah.
Okay, yuko wapi?
Baba yule pale mbele yangu.
Ah, yule ndio baba. Yaani wewe ni mshirika wa Atlantic.
Yeah.
Hongera, Mungu akubariki.
Asante.
Sasa mbele ya baba tunaomba tujibu jambo moja. Umekuja kufanya nini hapa? Kipi kilichokufanya ufike hapa?
Yeah, kilichonifanya nifike hapa ni kulingana na mwaliko nilioupata kutoka kwenye kundi la Nguvu ya Vijana.
Naam. Naam. Nguvu ya Vijana walikwambia uje ufanye nini?
Yeah. Wameniambia wana tamasha lao, pia wanakuja kusaidia baadhi ya walengwa.
Okay?
Yeah.
Ukizungumza walengwa maana yake nini?
Walengwa ni wale watu wenye mahitaji maalum.
Mahitaji maalum. Na wewe una mahitaji maalum ya maisha yako?
Yeah.
Na wewe ni mlengwa kwenye maisha fulani.
Ndio.
Hebu nichukulie kijana mmoja pale aje kukusaidia kujibu mambo madogo. Karibu. Ya, utakuja naye ndio. Njoo. Rafiki habari.
Nzuri.
Uko sawa?
Wow.
Na unaitwa nani?
Naitwa Kiza Angel Kontawa.
Nani?
Kiza Angel Kontawa.
Kiza Angel.
Angel. Angel.
Andrew.
Andre.
Andrew.
Andrew Kontawa. Kontawa.
Ndio.
Maana ya Kontawa nini?
Kontawa. Ni jina ambalo nimependelea tu.
Umependelea tu. Ulilikuta linaandikwa wapi na ukalipendelea?
Nimelisikia kwa watu.
Ulilisikia kwa nani ukalipendelea? Kwa watu. Na ukasema basi na mimi ni Kontawa. Ukutaka kujua maana ya Kontawa?
Nishafuatilia ila najua siwezi nikawajulisha watu wengi.
Uweze kuwajulisha watu wengi. Mbona tunatamani kujua pia?
Wakitaka kujua waende Google hapo.
Yeah.
Unajua tuko kanisani?
Najua hilo.
Kabisa eh?
Yeah.
Yes.
Yep. Kama tuko kanisani, ushawahi kusali mara ngapi toka uzaliwe?
Mara nyingi sana.
Mimi babangu alinifundisha mwanamke akiingia kanisani lazima afunike kichwa chake, na mwanaume akiingia kanisani hatakiwi kufunika kichwa. Hiyo falsafa unaijua?
Hapana.
Mara ngapi umeingia kanisani ukakuta wanaume wamevaa kofia?
Waga wanaingia sana.
Wamevaa sana.
Kwenye ibada gani?
Yes.
Za kanisa gani?
Kanisa zinatofautiana.
Kama
Kama sisi nikataja.
Hebu taja tu.
Hapana.
Hebu tuambie kanisa lako ni kanisa gani basi?
Nasali katika kanisa la Neno.
Neno. Kule kwa neno mnaingia kana shapu.
Ndio.
Kweli? Hebu mneno mmoja aje.
Neno moja aje basi.
Nani ni mneno kati yetu? Akuye kudefendre hivi venye huyu Kontawa anatuambia. Wewe sio mneno wewe. Wewe sio mneno wewe. Ya, Kontawa, Mungu akubariki, hongera.
Asante.
Hakuna shida kama neno tunaingiaga na kofia, tutakuruhusu ukae na kofia pia. Lakini tukikwambia utoe ni dhambi,
Hapana, inawezekana nikatoa kama
tutashukuru ukitoa. Sisi tutashukuru. Ubarikiwe sana.
Yes.
Hebu makofi kwa ajili yake.
Ama ubarikiwe.
Naomba umuulize, unakumbuka jina lake? Hakumbuki? Mpe mic akwambie jina lake. Mwambie jina lako.
Jolie Marie.
Jolie Marie. Haya, mpe. Anaitwa nani?
Jolie Marie.
Wewe unaitwa nani?
Kiza Kontawa.
Umeoa? Umeoa?
Hapana.
Umemaliza shule?
Na subiri matokeo.
Unasubiri matokeo?
Ndio.
Mwaka huu ulipresente option gani?
Ndio. Pedagogy.
Pedagogy. Unatarajia kuwa mwalimu?
Yeah.
Unahisi Mungu amekuumba uwe mwalimu?
Sijui.
Haujui? Na kwa nini ulichagua kuwa mwalimu kabla hujajua Mungu alikuumba ufanye nini?
Nimechagua kwa ajili ya ni kitu ambacho nilipenda.
Mwambie Jolie Marie neno moja leo. Neno hili
Neno moja.
Na ukizingatia Jolie hajaolewa.
mwambie. Alafu tuko mbele ya babake.
Mabachela oye.
Oi. Hebu mwambie Jolie neno moja, ni ofa tu. Neno moja tu mwambie leo. Alafu tuko kanisani, tuko mbele ya baba, mwambie neno moja. Alafu baba ni mchungaji.
Yes.
Neno moja.
Neno moja tu.
Umependeza.
Naam?
Umependeza.
Hebu sema nguvu.
Zingatia neno moja tu.
Kwa nimeshamwambia hivi. Tuko mbele ya wachungaji, umependeza.
Hebu mpe mic.
Asante.
Jolie Marie, umependeza.
Asante.
Mwambie neno moja.
Ya neno moja, abadili mnani mvalio wake.
Upi? Hebu eleza upi?
Alivyovaa tu.
Kama
Cha juu.
cha juu kikoje?
Kijakaa tu kama kijana anayejistiri.
Kwa akae kama mimi.
Yeah.
Akae kama mimi. Brother, ushawahi kuvaa suti?
Watoto wa 2000.
Unatamani siku moja uvae suti? Eh?
Mimi
Unatamani siku moja uvae suti?
naweza nikavaa kufuatana na mazingira.
Kwa hiyo hayo mazingira hayajakuruhusu kuvaa suti.
Yanaruhusu, ila
Yanaruhusu. Lini utavaa? Hebu mpe mic.
nikipata nitavaa na mazingira yakiruhusu.
Unajua jinsi yako moja ni kitambaa cha suti. Jinsi moja ni kitambaa cha suti.
Najua hivyo ila
Unajua hivyo? Kwa unafikiria lini?
hela ya mishono ndio.
Hela mishono ndo haipo. Unajua hiyo sweta moja ni mashono ya suti.
Hapana.
Hiyo sweta ni ya shilingi ngapi?
Hii hapa 15,000.
Ndala.
25,000.
Cheni.
Cheni.
Watu wafika mbali.
Kontawa. Kitu kimoja ambacho Jolie Marie amesema ni kwamba anatamani uwe na muonekano mpya. Lakini nikwambie tu muonekano wako sio mbaya. Lakini Jolie amesema anatamani uwe na muonekano mpya. Unajua kwa nini amesema hivyo?
Sijajua.
Mwambie, muulize kwa nini amesema hivyo.
Kwa nini umeniambia hivyo?
Ya, kwa sababu kulingana na mazingira ambayo tulioko, unatakiwa ubadili muonekano wako.
Mazingira gani?
Kama ya hapa kanisani.
MC Dems, mkanda mmoja unanunua shilingi ngapi kama huu niliovalia?
Naam. Mkanda mmoja shilingi 25,000.
Ule wa bei ya chini kabisa.
Bei ya chini 5,000.
5,000. Brother, unakosa 5,000 kununua mkanda?
Ah, nakosa. Kama utanisaidia inaweza ikabidi.
Mtu mmoja msaidie kununua mkanda 5,000. Tusimuone amevaa tena. Tusimuone amevaa tena kamba ya kiatu. Hebu mtu mmoja msaidie.
Mtu mmoja mnunulie mkanda 5,000.
Hebu mtu mmoja tu. Asante DJ, asante. Mtu mmoja tu. Nani atamnunulia mkanda wa 5,000? Uona ngapi mfukoni?
Sina hata 100.
Nyumbani umeacha ngapi?
Hata 100.
Jolie Marie, umemwambia badili muonekano wake, utamsaidia mkanda wa 5,000?
Ya, sijali ataupata.
Yes, piga makofi.
Lini? Hebu makofi kidogo. Yes, thank you. Utamsaidia lini?
Kesho tu afike humu atapata.
Unajua kwa?
Hapana, niambie.
Amesema 6:16 eh?
Village gani?
LN.
Haya, poa, nafika hata jioni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua niweze kuwakumbusha kitu. Leo tuna tukio la msingi sana ambapo tunakuja kutambulisha kundi la Nguvu ya Vijana. Na Nguvu ya Vijana ina maana kubwa sana. Tutazungumza baadaye muelewe kwa nini tunakuja kuzindua kundi la Nguvu ya Vijana. Na hata hivyo tuko na bibi zetu na mama zetu ambao kundi la Nguvu ya Vijana limejisikia kutoa chochote kwa ajili yao na watatoa baadaye. Lakini pia ndio kwa maana tumeona tuchukue muda mzuri kabla tujaanza tuanze kuzungumza na vijana. Mwanze kujua vijana wenu, wajukuu wenu na watoto wenu ni watu gani, wana mtazamo gani, wanaweza wakazungumza nini mbele ya watu. Na ndio kwa maana tumeanza na mifano michache. Niweze kuwashukuru Kontawa pamoja na Jolie Marie. Jolie amesema atakusaidia mkanda wa 5,000.
Asante sana.
Na akikupea huo mkanda natamani umwahidi kitu. Je, utaendelea kufunga viatu vya kamba kwenye suruali au utaacha kabisa?
Hapana, nitaacha.
Makofi kwa ajili yake. Yes, asante. Niweze kuwashukuru. Tunaweza tukarudisha mic kwa Praise and Worship na nimpe nafasi hii Monsieur Dempsey uendelee na ratiba zetu. Asante.
Yes, hivyo basi tunakaribisha. Asante. Yes, kwa heshima hiyo tunakaribisha tena tu Praise and Worship. Karibuni kwa wimbo mmoja wa sifa na moja maabudu. Baada ya hapo tutaendelea na vipindi vingine. Asante.
Yes, sir. Jesus. Hallelujah. Yes, sir. Hallelujah. Hallelujah. Hakuna wa kufanana naye. Hallelujah. Mwokozi wangu Jehova. Amen.
Ya hicho ni kibao cha shukrani. Wanacheza kutaka kuonyesha ulimwengu kwamba wamefurahi kwa ajili ya kutumia muda wenu na kuwapa nafasi ya kuwa pamoja nao. Kwa hiyo hujazuiliwa ambao utahitaji kucheza pamoja na kamati ya maandalizi, hujazuiliwa. Karibu.
Nguvu ya Vijana, Mungu awabariki sana, lakini msiwe kuondoka tafadhali. Sijawaruhusu muondoke. Sijawaruhusu kuondoka. Asante DJ, asante DJ. Merci DJ. Hapana. Hapana. Hapana.
DJ.
Yeah, DJ.
Okay.
Walikuwa wanahitaji ni nyingine, lakini mimi nimesema hapana kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya.
Yes.
Mchungaji wetu na mwalimu wa siku kama mmoja ya wazee washauri wa Nguvu ya Vijana atakuwa na neno la kuzungumza, na baada ya neno hilo yawezekana mkawa na muda wa kufanya burudani baadaye, lakini niweze kuomba kwanza tupate neno kutoka kwa mwalimu wa siku, alafu tutaendelea na ratiba zingine.
Yes sir.
Sijawaruhusu kuondoka, unajua nyie ndio mapambo ya sherehe, na natamani msimame hapo waliko wetu waendelee kuwaona, lakini msikae hapo mmenuna, nahitaji kila mmoja akitabasamu.
Yes sir.
Alafu tutapata neno kutoka kwa mzee wetu mwalimu wa siku. Karibu Mombasa, Mungu akubariki sana. Anaposimama makofi na vigeregere tafadhali. Yes, fantastic.
Yes sir.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sherehe ipo.
Ipo.
Sherehe safi.
Safi.
Ya. Neno fupi tu ni shukrani kwa niaba ya kundi hili. Kwanza nipende kuwapongeza wana Nguvu ya Vijana. Baba wa mbinguni awabariki sana. Amina. Awatie nguvu, lakini pia waimarishe, muendelee na huduma hizi ambazo mmezianza, muendelee. Tunatamani tupokee mialiko mingine zaidi na zaidi. Haleluya. Lakini pia nishukuru mkutano wote ambao tumekutanika hapa kuanza majira yale ya mchana na sasa ni jioni. Niombe kwa mama zangu, baba zangu, ndugu zangu walioko hapa na dada zangu, Mungu awabariki sana. Amen. Mungu awabariki sana. Si tungetamani kualikwa tena? Wangapi wangetamani kualikwa tena hapa? Haleluya, haleluya. Na mwisho tushukuru kwa ajili ya kanisa ambalo limepokea ujumbe huu maalumu. Baba wa mbinguni awabariki. Amen.
Yes, asante. Karibu DJ.
DJ ya ule. DJ ya.
Yes, asante. Basi nikaribishe mwenyekiti wa maandalizi, karibu kwa neno. Mwenyekiti wa nguvu ya vijana, karibu kwa neno.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, tusichoke. Tusichoke kwa sababu leo ni siku yetu. Lakini sina mengi ya kuongea, bali tu natamani kutoa shukrani kwenu ninyi ambao mmejitolea kuja mahali hapa. Nitoe shukrani kwa kundi ambazo zimejitolea kuja kushiriki pamoja nasi siku ya leo. Bwana Yesu awabariki sana. Pia nisichoke kabisa kuwashukuru walengwa wetu ambao tumewaalika, au walikuwa watu wa thamani sana kwetu siku ya leo. Na nimefurahi sana kwa uwepo wenu mahali hapa. Mungu awabariki sana. Na baada ya kuongea hayo, niseme kwamba tunashukuru na tunatamani hata kwa wakati mwingine tutapowaalika muitikie kama mlivyoitikia siku ya leo. Na Mungu wetu wa mbinguni awabariki. Amen.
Amen. Makofi, piga makofi kwa mwenyekiti, piga makofi na vigelegele. Yes, asante DJ.
Nimemwona no ya.